Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Umoja wa Online TV za Kiislamu kutoka nchini Burundi, hapo nikikusudia Al Amnu TV, Rais TV, Amigo TV. Leo sawa na tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023, umoja huo online kutoka nchini Burundi upo katika kisiwa cha Zanzibar. Ndugu Muislam au mfuatiliaji wa televisheni zetu hizo online, tumependa kutumia fursa hii maana kuna wale ambao wanataraji au wanatamani kuijua Zanzibar kuna nini. Zanzibar ni miongoni mwa visiwa ambavyo huzungumziwa sana katika historia, pia katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumetumia fursa hii Umoja Online TV kutoka Burundi kuwajuza watazamaji wetu Zanzibar kuna nini. Na hii sehemu ambapo tupo hapo kwa sasa ni sehemu ambayo huitwa Ngome Kongwe, yani ni jengo ambalo tupo sasa hivi hapa, na ni sehemu ambayo tumekaa, ni kama unavyoshuhudia kuna wengi wanakuja kutembelea katika sehemu hii, na wanavyozungumza wenyeji kuwa ni miongoni mwa sehemu ambazo zinaweka historia katika nchi au katika kisiwa cha Zanzibar. Kwa hiyo pia Umoja wa Online TV kutoka nchini Burundi utatumia fursa hii kukujuza mtazamaji wao Zanzibar kuna nini. Karibu andamana nami ili uweze kujua Zanzibar kuna nini. Namo mpenzi mtazamaji wa Umoja wa Online TV za Kiislamu kutoka nchini Burundi, kama nilivyokuambia kuwa tuna mzee wetu ambaye atakayetujuza mawili matatu ambayo yanahusiana na sehemu hii ambayo tupo kwa sasa, na kama mnavyoshuhudia ninaye hapa mzee wangu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali mzee wangu?
Khairi tu, alhamdulillah.
Watazamaji wa Umoja wa Online TV za kutoka Burundi wangetamani kufahamu kwa majina zaidi.
Mimi naitwa Sheikh Mohamed Musa Sudi, ni mwongoza utalii hapa Zanzibar.
Nimesikia shekhe hapo mwanzo, kwani ni shekhe kama shekhe au?
Maarufu kwa sababu ni mtu ambaye nimebezi sana katika masuala ya dini.
Okay, mashallah. Hizi ni Online TV za kutoka nchini Burundi, na miongoni mwa malengo ambayo wamekuja kwayo hapa katika visiwa vya Zanzibar ni kujua baadhi ya historia ambazo zinahusiana na mji huu wa Zanzibar. Kwani hii sehemu inaitwa vipi?
Mimi nafikiri kabla hatujazungumza hili eneo kuhusiana na hili sehemu hii eneo ya Ngome Kongwe, tungepata historia fupi kwanza ya Zanzibar yenyewe, fahamu kihalisia kuhusu Zanzibar, alafu nzeni tutazungumza kuhusu hili eneo ni hili ilipo. Tukizungumza neno Zanzibar, Zanzibar maana yake kwamba ni muunganiko wa visiwa viwili vikubwa, ambao kisiwa kinachojulikana kisiwa cha Unguja ambacho hichi tuliopo sisi tunachoishi sisi, na kuna kisiwa chingine cha upande wa kaskazini ambacho kinajulikana kisiwa cha Pemba, na ukijumuisha na visiwa, mjumuiko wa visiwa vingine vidogo vidogo ambavyo vinavyotimia 52. Katika hivi visiwa 52 vimo miongoni mwa baadhi ya visiwa vingine wanaishi watu, vingine hawaishi watu. Hii ndio Zanzibar. Na hili neno Zanzibar, Zanzibar sa neno la Zanzibar ni neno la Kiarabu ambalo asili yake lilitokana na neno la Kipersian ambalo ni la kale, neno la Kipersian ambalo lilikuwa linajulikana kama ni neno la Zinjbar. Zinjbar maana yake kwamba ina maana ya kwamba ni bara la watu weusi. Unaona? Ni bara la watu weusi.
Sawa sawa.
Ndio maana yake kwamba bara la watu weusi. Lakini kihistoria ya Zanzibar inatuambiaje? Kwamba anasema kwamba zile pepo za monsoon, the monsoon wind ambazo zilikuwa zinapiga mwambao Afrika Mashariki ndio ziliunganisha mataifa mbalimbali ambayo yaloishi hapa kwenye kisiwa hichi cha Zanzibar. Unaona? Wakiwemo Waarabu, Wahindi, wa Persian na watu kutoka Afrika Mashariki wakijumuika na watu wenyewe wa Zanzibar wenyewe.
Hapo kuna swali la ziada mimi nimepata, kwani watu wengi huwa wanajua kuwa Zanzibar ni ya Waarabu au Zanzibar kunapatikana Waarabu, kwani asili ya Wazanzibari hasa ni watu aina gani? Ni Waarabu au ni weusi?
Asili ya Wazanzibari, hasa watu wa Zanzibar, asili yao ni watu weusi, yani watu wavuvi. Hichi kisiwa cha Zanzibar asili ya watu hapa wa mwanzo ni wavuvi.
Maana watu wa Burundi huko ukiwaambia na kwenda Zanzibar au nimeoa Zanzibar, moja kwa moja anapelekea kwa kaoa Mwarabu.
Unajua Zanzibar kama hivyo tunavyozungumza, kwa sababu Zanzibar asili ya watu hapa Zanzibar ni wavuvi ambao walitokea sehemu ya mwambao wa Afrika Mashariki. Unaona, ambao walitoka sehemu za Dar es Salaam, sehemu za Mombasa, sehemu za mwambao, sehemu mbalimbali mwa Afrika Mashariki. Ndio asili yake waza. Na Zanzibar, kisiwa chetu hichi cha Zanzibar, sehemu ya mwanzo kuanza kukaliwa na watu, unaona, ilikuwa ni sehemu kisiwa kimoja ambacho kinajulikana katika miongoni mwa visiwa vidogodogo ambao kinajulikana kama kisiwa cha Tumbatu.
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 Kwa hiyo kinyume na kisiwa hichi cha Unguja na Pemba, kuna visiwa vingine ambavyo vimeunganisha Zanzibar.
Vinaunganisha Zanzibar, ambavyo kiwemo hicho kisiwa cha Tumbatu, ambacho hicho ndio kisiwa asili ya Zanzibar. Maanake huwezi kuizungumza Zanzibar bila kuizungumza hiyo Tumbatu. Unaona, kwa sababu Tumbatu ndio ilikuwa ni sehemu ya mwanzo ya makazi ya watu wa Zanzibar. Alafu baadaye ikafuata sehemu ya kusini, kuna kijiji kimoja ambacho kinaitwa Kizimkazi. Unaona? Alafu baadaye kikawa kuna sehemu ya katikati, kuna sehemu inaitwa Unguja Ukuu, baadaye tena ndo mji mkongwe ndio ukaja kuwa ndo mji huu. Unaona? Lakini watawala kama hizo watawala wa mwanzo walioitawala Zanzibar, ambao Zanzibar kwenye karne ya 9 mpaka kwenye karne ya 15 ilikuwa iko chini ya himaya ya Wapersian. Wakati huo Wapersian walikuwa wanaitawala Afrika Mashariki yote, ilijulikana kama ni Zenj Empire. Ha?
Zenji Empire.
Zenj Empire. Inajulikana kama Zenj Empire. Wakati makao makuu yao yalikuwa pale Kilwa, kusini mwa Tanzania. Pale ndio ilipokuwa pana dola Islam. Kwa sababu hawa Persian ndio Waislamu, ndio ambao walioanzisha Uislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki.
Ndio.
Unaona, kwa sababu Uislamu hasa na wa saba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatuma masahaba kule Maka, masahaba ambao walikuwa wafanya biashara Ethiopia, waliokuja katika mwambao wa Afrika Mashariki wakaeneza. Kwa hivyo Afrika Mashariki dini ya Kiislamu iliingia kwenye karne ya 7, na ushahidi wa hayo kwenye karne za mwanzo kabisa, kama mfano pale Kilwa kuna mkongwe ulijengwa pale, ukienda Tumbatu kule kuna msikiti umejengwa kwenye mwaka wa 500, kwenye mwaka 36, ujenzi wake ulianza mwaka 36 AD, umemalizia mwaka 37. Kwa hivyo ni msikiti mkongwe. Na ukienda kule kusini ambao kuna sehemu hiyo kijiji cha Kizimkazi, msikiti nao mkongwe ambao ulijengwa 101, no, na hawa wa Persian.
Kizimkazi. Ndio.
Wa Persian ndio ambao wa mwanzo ambao kwa sababu tukizungumza Afrika Mashariki kwenye karne ya 2, karne ya 12 tayari na kama pale Kilwa palikuwa pana dola Islam ambayo ilikuwa inaongozwa na Sultani Ali kutoka Persia. Ndio alikuwa akiongoza pale. Kwa hivyo sehemu za mambao, sehemu za kote yote asili yake ilitokea pale, naona Kilwa ambayo chini ya utawala wa Ali wale wa Sultani wa Persian.
Kilwa. Ali.
Kwa hivyo wa Persian wale utawala wao ulikuja hata hapo msikiti mkubwa sana ambao ulikuwa unajulikana kama Husun Kubwa. Unaona?
Husu
Kubwa, Husun Kubwa ulikuwa unaitwa msikiti.
unaitwa?
Husun. Unaona? Msikiti kuwepo ambao ndio kwa maji, kwa kusanifiwa kwa ujenzi wa mawe, unaona? Lakini ule msikiti baada, unajua hawa baada ya kuangusha utawala wa tano waliharibu mji wa Kilwa. Unaona? Waliharibu. Kwa hivyo pale kuna majengo mengi yaliharibika. Unaona? Kwa hivyo mwishoni mwa karne ya 15 ukaanza utawala wa Portuguese. Hawa Portuguese kwenye utawala wao walikuja kwa malengo matatu makubwa katika kuita Mashariki.
Ndio. Ndio.
Utawala, lengo lao la mwanzo lilikuwa ni dini. Unaona? Kwa sababu kama tunavyofahamu sehemu za Ulaya kwenye miaka ya 600 700 walikuwa wakitawaliwa na dola za Kiislamu kule.
Ndio.
Unaona? Lakini na wao walikuwa ni sasa wakahisi kwamba times Afrika ili kwa sababu wali kuingia kufuata Uislamu, na sasa wakaona sasa na sisi zamu sasa Afrika kuitawala hizi Afrika ni kuwafanya hao kuwatoa huko na wao waje huko.
Watoa huku ende kule.
Unaona? Kwa hivyo lengo lao lilikuwa moja hilo, dini, na ndio maana wakaiharibu ile dola ya Kiislamu pale Kilwa. Unaona? Na lengo lao la pili lilikuwa ni biashara. Wakati ule biashara kubwa ilikuwa ni pale Kilwa. Unaona? Kilwa palikuwa biashara kubwa ilikuwa pale, pana soko la dhahabu, soko la watumwa, Na mambo mengine, mambo hizo ivories, pembe za ndovu hizi. Naona ndio biashara kubwa ilikuweko pale. Kwa hivyo wale walipokuja pale wakaangusha ule utawala wa Kipashan, no? Kwa hivyo hapo mwishoni mwa karne ya 15 ndio ukaanza utawala wa Kiportugizi wa Wareno, unaona? Kwa hivyo Wareno sasa wao moja kwa moja wakawa moja kwa moja kwamba wakasaminika kwamba ni watawala sasa wa Zanzibar. Kwa hivyo tukizungumza watawala wa mwanzo walioitawala Zanzibar walikuwa ni hawa Wareno. Unaona? Wapashan wao walikaa wafanya mambo mengi tu, unaona, lakini hawakuwa direct kama wanajulikana ni watawala, kwa sababu wao walikuwa ni watu ambao waliishi na jamii za watu pamoja, waliwafundisha watu dini, wakawafundisha Uswahili yani ustaarabu wa Kiswahili, unaona? Mambo mengi. Kwa hivyo Wareno ndipo utawala wa mwishoni mwa karne ya 15 baada ya kuangushwa utawala wa Kipashan, sasa Zanzibar ikawa rasmi inatawaliwa na Wareno. Unaona? Sasa wakati huo sasa Wareno wanatawala, hili eneo lililokuwepo lilikuwa liko chini ya himaya ya Wareno.
Wareno.
Wakati huo Wareno wanatawala hapa, kama nilivyokuambia upande wa nyuma huko kulikuwa kuna kanisa sasa. Kwa sababu malengo yao ilikuwa ni moja yao katika kule kueneza dini.
Kabla hatujaendelea, ni ili wapenzi watazamaji wapate kujua hii sehemu umeniambia inaitwa
Ngome Kongwe. Ngome Kongwe. Unaona? Hii ni Ngome Kongwe au kwa Kiingereza wanaita Old Fort.
kwa nini imeitwa Ngome Kongwe?
Ni hili jengo lenyewe ni kongwe kwa sababu limejengwa mwishoni mwa karne ya 17. Na maana ni kongwe. No. Ha? Ni katika mji wote, mji wa Stone Town, hili ni jengo kongwe kuliko jengo yote unayojua unayoona wewe katika mji huu. Na ndio maana ikapata hiyo ikaitwa jina la hilo la Ngome Kongwe.
Ngome Kongwe.
Unaona?
Okay. Tuendelee katika malengo ya hawa Wareno kwenye
Kwa hivyo wao walipokuja walijenga kanisa lile ambayo inajulikana chapel, na hapa ndio huko lilikuwa ni soko.
kanisa lipo lishavunjwa.
Lilikuwa upande wa pili. Limeshavunjwa. Lile kanisa lilivunjwa baada ya utawala wa Kireno sasa kuangushwa na Waomani. Unajua Wareno walipoitawala hakutawala Zanzibar tu peke yake, walitawala karibuni Afrika Mashariki nzima na mpaka sehemu za Gulf kule. Unaona? Na ndio maana mwishoni mwa hiyo karne ya 17, kwa sababu Waomani sasa, kwa sababu wao Wareno walijaribu kuingia mpaka sehemu za Oman kule, ndio Waomani sasa wakati ule Omani lao lilikuwa kubwa, wakapigana na Wareno katika mwaka 1620. Unaona? Wakapigana na Wareno, kwa hivyo wakaangusha utawala, wakaweza wakafanikiwa kuwafukuza Wareno katika sehemu zote Gulf na sehemu zote za Afrika Mashariki.
Ndio.
Wakawabakiza sehemu mbili tu, wakabakiza pale Mozambiki na Angola. Ndio hata uhuru wao pale wamepata mikononi mwa Wareno.
Wamechelewa.
Unaona? Kwa hivyo hapo ndio utawala kwa hivyo mwishoni mwa karne ya 17 ukaanza utawala wa Kiomani. Kwa hivyo wakati huo utawala wa Kiomani, hii mji mkongwe bado ulikuwa haujawa na majengo kama mengi kama tunavyoona.
Kama sasa hivi nadhani tumeingia kwenye huu utawala wa Kiomani, na umeniambia kuwa waliojenga hili jengo hapa Ngome Kongwe ni hawa Wareno. Hii sehemu hii walijenga kwa madhumuni gani?
Wareno wao walipojenga walikuwa wamejenga hilo kanisa tu na soko basi.
Tu
Kwa hivyo mwishoni mwa karne ya 17 baada ya kuangushwa huo utawala wa Wareno, kwa hivyo Waomani
ndio ambao ni Waarabu.
Waarabu wao sasa, kwa sababu wao walikuwa ni Waislamu, walilivunja lile kanisa, unaona, wakavunja na sehemu hii ya soko.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wakatumia baadhi ya material ambayo yale mabaki yale walikuwa wameacha Wareno, kwa hivyo wakajenga hii ngome tunaiona. Kwa hiyo hii ngome imejengwa na Waomani, unaona, mwishoni mwa karne ya 17.
Omani. Ndio.
Kwa hivyo hili ni miongoni mwa jengo kongwe hapa. Na hili jengo Waomani wao walilitumia katika matumizi tofauti tofauti. Unaona? Kwenye karne ya 18 Waomani walilitumia hili jengo kama ni kambi ya kijeshi. Unaona? Na jela. Kalitumia vile vile kama ni jela. Unaona? Kwa hivyo na kwenye karne ya 9 Waomani wakishirikiana na Uingereza walitumia ile jengo hili kama ni sehemu ya matengenezo ya treni, kwa sababu Zanzibar tulikuwa tuna treni hapa. Nafikiri treni ya mwanzo ya Afrika Mashariki ilikuwa hapa Zanzibar. Kwa hivyo tulikuwa tuna treni mbili, moja ikitokea Bububu, nyingine ikitokea huku upande wa magharibi Chukwani, ambazo Chukwani.
Chukwani.
Kwa hivyo hapa ndio ilipokuwa terminal of the railway station. Kwa hivyo wakawa wanatumia katika kufanyia matengenezo zile treni, unaona? Na vile vile Waingereza upande wa pili kule wao walijaribu, walipanda zile grasses zile majani, wakawa wanatumia kuchezea tennis na mambo ya cricket yale walikuwa wanachezea. Na haya mabanda tunayoona hapa ni haya ambayo yalikitumia kama ni sehemu za kuwekea farasi.
Manake haya yalikuwepo toka karne hizo.
Yaya yalijengwa na Waingereza sasa kwa Waarabu na Omani wenyewe. Walijenga baada ya kujenga hii ngome. Walijenga jengo mabanda tunayoona kuhifadhia farasi wao.
Ambayo haya sasa hivi yana kama biashara.
Ya sasa hivi yanatumika kama ni maduka biashara. Unaona? Wakati huo hii theater tunaiona ilikuwa haipo hii. Hii theater isikusudi hii sio kongwe. Hii imejengwa hivi karibuni tu. Hii ilijengwa mwaka 1994 na rais wa Zanzibar mstaafu akijulikana kama wakati huo ni rais yuko madarakani akijulikana Dr. Salmini Amour. Lakini kabla ya kujengwa hii theater hili palikuwa pana uwanja wa netball hapa. Kwa sababu hii vile vile Waingereza na Wahindi walitumia kama ni klabu ya wanawake. Unaona, kwa hivyo palikuwa pana uwanja wa netball, wanawake walikuwa wakicheza netball hapa nini, no?
Okay.
Kwa hivyo baadaye hiyo 1994 serikali, kwa sababu mji mkongwe ni mji ambao wa kiutalii, kwa sababu una maeneo mengi ya kihistoria, una maeneo mengi ya kihistoria.
Ndio.
Kwa hivyo serikali ikaamua kwamba kujenga hii theater ili kwa ajili ya kupromote utalii Zanzibar. Kwa hivyo hii theater ikajengwa 94 kwa malengo ya kwamba tuwe na ma event ambayo yatatusaidia katika kuendeleza utalii Zanzibar. No? Kwa hivyo wakati ule tukaanzisha ma event ambao moja ikijulikana kama ZIFF, Zanzibar Film Festival, ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya country, ya mambo ya muziki, mambo ya nini, mambo ya films, naona. Alafu nyingine baadaye tukaanzisha na tamasha jingine ambalo linajulikana kama ni Sauti ya Busara.
Sauti ya Busara.
Sauti ya Busara ambayo inahusiana na masuala ya music. Kwa hivyo hii inawajumuisha wanamuziki mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, wale wa artists wakubwa wakubwa wale wanakuja kuperform ni katika zile, wakati ule kipindi kile cha, na hili linafanyika mwezi wa pili, yani February, na ile ZIFF inafanyika mwezi wa 7. Unaona? Kwa hivyo ni maarufu katika haya ma event ambayo tuna nini, ndio hapa sehemu hii tuliopo ambayo ni theater, ambayo ndio inafanyika ma event yetu. Baadhi yetu kama tukiwa tuna ma event mengine ambayo yanahusiana na masuala ya music, masuala ya nini, tunatumia hii sehemu kama ni sehemu ya, kwa sababu ndio sehemu ambayo iko peke yake hapa kwenye mji mkongwe, katika sehemu ambayo tunaitumia katika kuendeleza utalii wetu hapa Zanzibar.
Unahisi ni kwa nini hasa Zanzibar inazungumziwa katika mataifa makubwa kwa njia ya kihistoria? Kinyume na historia, Zanzibar ina nini?
Unajua Zanzibar kikweli ni nchi ndogo. Unaona, ukiangalia ni nchi ndogo, lakini kihistoria ina utajiri sana wa kihistoria. Kwa sababu kuna mambo mengi Zanzibar ambapo unakuta kwamba ni katika dunia ndiyo yameanza hapa. Unaona? Kihistoria.
Mfano
Kwa mfano, tuseme hili jumba tunaoliona hilo hapa.
linaitwaje hili?
Hiyo inaitwa ni Beit la Ajaib. Beit la Ajaib hii ilijengwa na sultani watatu wa Zanzibar. No? Ambao wale madesigner ambao wale maengineer walikuwa ni wa Scotland ambao waliojenga lile daraja la Uingereza kule. Ndio walijenga jengo hili. Na hili jengo kwa wakati ule mwaka 1883 lilikuwa lilimeitwa Beit la Ajaibu kutokana na mambo fulani fulani ambayo yalisababisha iwe Beit la Ajabu. Beit la Ajabu maana yake tuseme ni nyumba ya ajabu. Nyumba ya ajabu.
Kabla sijakata kauli, hii Baitul Adabi kwa muda huu anaruhusu watu kuingia, maana ipo kwenye marekebisho.
Sasa hivi imefungwa, iko kwenye marekebisho. Unaona, iko kwenye, kwa sababu baadhi ya sehemu hii imeanguka, kwa hivyo sasa hivi imefungwa, inafanywa matengenezo. Unaona? Kwa hivyo tunakuta kwamba hii ni nyumba ya mwanzo ambayo ilitokezea, ilijengwa hapa katika mwambao mzima wa Afrika Mashariki. Hii ndio nyumba ya mwanzo, ilikuwa ni kubwa. Unaona?
Ghorofa.
Ya ghorofa. Unaona? Alafu ni nyumba ya mwanzo ikawa kwa Afrika Mashariki ilikuwa ina umeme na maji. Unaona?
Okay, sawa.
Unafahamu? Alafu vile vile ikawa ni nyumba ya mwanzo ambayo ilikuwa ina lifti.
Okay, sawa sawa.
Unaona? Unafahamu?
Ndio.
Ilikuwa ina lifti. Unaona? Sasa unakuta kwamba wakati huu ni vitu ambavyo vilikuwa wakati huo ni nchi, kwa sababu hata baadhi hata kule London kulikuwa kuna baadhi ya miji mingine haina umeme.
Gharibu, vitu vigeni pia.
Zanzibar tayari ilikuwa ina umeme. No.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha Zanzibar kuzungumziwa.
Zanzibar izungumziwe. Na acha hayo.
Kwa hiyo na ndio maana nimeuliza, najua historia ipo kinyume na historia sasa Zanzibar ina nini?
Nyingi tukizungumza. Sisi Zanzibar ukweli kinyume na mambo ya historia, tuna uchumi wetu Zanzibar kwa sababu Zanzibar kabla ya utalii sisi tulikuwa tunaishi kwa kutumia kwa kuzalisha Viungo, yani spice. Na tulikuwa tunazalisha zao letu kubwa ilikuwa ni karafuu, ambao karafuu ilianzishwa hapa Zanzibar, ilizalishwa Zanzibar kutoka na sultani wa mwenyewe Saidi Saidi, sultani wa mwanzo katika mwaka 1810.
Ndio. Ndio.
Unaona? Hata ilipofika kwenye 1000 kwenye karne ya 18 ilikuwa ni zao kubwa la kiuchumi hapa Zanzibar.
Kwa hiyo ndio maana naona watu wengi wakitaka mambo ya viungo viungo hayo nakwambia Zanzibar.
Viungo Zanzibar, kwa sababu unapata asili ya saa vile viungo ambavyo vya asili yake vimetokea India kule.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Umoja wa Online TV za Kiislamu kutoka nchini Burundi, kama ulivyomsikia mzee wetu, Zanzibar kinyume na historia ina kitu ambacho kinaitwa karafuu. Maanake karafuu ni katika miongoni mwa aina ya viungo ambavyo asili yake ni katika nchi za India.
Viungo India ambazo kutoka katika sehemu zile za visiwa vya Madagascar kule, naona ilizalishwa kutokea kule visiwa vya Madagascar kule.
Lakini sisi watu wa hasa East Africa tukihitajia mambo ya viungo tunahitajia Zanzibar. Tunakuja kuchukua katika visiwa vya Zanzibar. Mzee wangu, tukiangalia sawa na muda umetutupa, sijui una kipi cha kuongeza watazamaji faida kwao, kisha tumalize kipindi chetu.
Unajua Zanzibar ndo kama ninavyokuambia, sisi tuna mambo mengi tu, tuna mambo ambayo yanahusiana na historia ya miji, ya majengo, kwa sababu ni kwanza tufahamu mji wetu huu, mji tuliokuwepo hapo ni mji ambao uko kwenye urithi wa kimataifa. Unaona? Uko kwenye urithi wa kimataifa na umeingizwa katika urithi wa kimataifa kwa kupitia categories tatu zile. Ambazo categories moja ikiwa ni moja katika mji ambao una majengo makongwe. Ni majengo makongwe. Alafu vile vile ni katika ni sehemu ambayo ni mji ambao wakazi wake bado wana culture. Wana culture ile ya Kiswahili ile. Kwa hivyo bado ule ustaarabu wa Kiswahili, no? Patikana ndani ya mji mkongwe. No? Alafu tuna mambo mengi ambayo tuna mambo ya majengo mengi ambayo yanahusiana na ustaarabu, kama mfano tuna soko la watumwa, kwa sababu biashara watumwa iliko ambalo sehemu ambayo inajulikana kama ni kanisa la Mkunazini.
Soko la watumwa lipo wapi?
Kabla ya kujengwa hilo kanisa, hapo katika eneo hilo palikuwa pana soko la watumwa.
Hiyo huu mnara ambao unaonekana hapo ndio kanisa la Mkunazini.
Acha hili Mkunazini huwezi kuona hapa, liko mbali kidogo.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo maeneo yale pana soko la watumwa, no? Tuna mambo mengi tu, tuna majengo, tuna mambo mengi ya kihistoria ambayo yanavutia kwa Zanzibar. Tuna sehemu za beaches ambazo ni nzuri zinavutia Zanzibar, no? Tuna sehemu za mambo ya baharini, mambo ya haya mambo ya snorkelings, tuna mambo mengi ambayo yanavutia Zanzibar.
Na miongoni mwa mambo ambayo yanayovutia Zanzibar, mpenzi mtazamaji wa Umoja wa TV Online kutoka Burundi, ni sehemu moja hivi vijana uwaga wanaruka kuingia kwenye maji.
Kwenye maji.
Kwa upande wa Burundi watumia kwa watu wanaruka makasi, mashantushe. Hiyo sehemu tunakuahidi mpenzi mtazamaji utakuja kuiona inshallah.
Na hata kwamba bado kwamba Zanzibar kama tunavyofahamu watu wa Zanzibar 90% ni Waislamu, waliobaki ni Wakristo na Wahindu.
Na
Lakini hata kwamba watu Waislamu ndio wengi, lakini bado Waislamu wanafanya shughuli zao bila kuwakwaza Wakristo, Wakristo wanafanya shughuli zao bila kuwakwaza Waislamu, Wahindu wanafanya shughuli zao bila kuwakwaza Waislamu. Kwa
kuna kitu umenikumbusha hapo mzee wangu, hii Zanzibar yote hii ina makanisa mangapi? Maana mimi toka nimeingia Zanzibar nishaona makanisa mawili tu.
Zanzibar yote statistic sina ya Zanzibar yote, lakini ndani ya mji mkongwe huu kuna makanisa mawili, kuna misikiti 52 ndani ya huu mji mkongwe, na kuna hizi Hindu temple tatu. No.
Hindu Temple maana ndio hizo hawa
Za wale wa Hindu ambao wanaabudu miungu yao ambao ya masanamu.
ndio. Namwambia nini mpenzi mtazamaji wa Umoja wa TV Online kutoka Burundi?
Mimi nawaambia tu karibuni Zanzibar. Zanzibar ni sehemu moja nzuri ya kuja kurelax, kuja kupata historia. Maeneo mengi tuna yayo ya kuvutia, tuna vyakula vya tofauti tofauti, tuna mpaka mambo ya vyakula hapa, utamaduni wa vyakula unapata, utamaduni culture ziko nyingi hapa. Unaona, kwa hivyo mimi nawaambia tu wananchi sehemu mbalimbali, karibuni Zanzibar. Zanzibar ni sehemu salama ya kutembelea, na mkifika Zanzibar mtafurahika kwa mambo ya vivutio tulivyonavyo hapa Zanzibar.
Mpenzi Mpenzi mtazamaji wa Umoja wa TV Online za Kiislamu kutoka nchini Burundi, tulikuwa na mzee wetu ambaye ni Musa Muhammad au Muhammad Musa, mkazi wa visiwani Zanzibar, kwa ajili ya kutupa historia ya visiwa vya Zanzibar. Na kipindi chako ilikuwa ni kipindi Zanzibar Kuna Nini. Kwa hiyo haya ambayo katuelekeza au katueleza mzee wetu ndiyo ambayo yanapatikana katika visiwa vya Zanzibar, na nina imani ya kuwa si yote, kuna mengi ambayo mzee ameamua kuyafinyafinya kutokana na muda haujaturuhusu. Kwa hiyo bado tutaendelea kukujuza mpenzi mtazamaji wetu wa Umoja wa TV Online za kutoka Burundi, Zanzibar Kuna Nini. Mtangazaji wako ni Kudra Shaaban, nyuma ya kamera alikuwepo ndugu yangu Ali Khalfa, ni kutoka katika Umoja wa TV Online nchini Burundi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.